Kuamini ni kuwa vile ulivyoamini, au kuamini ni kuwa vile unavyoamini. Kama unamwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, ni unatakiwa kuwa vile Kristo alivyo. Kama wewe utasema unamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, endeni ukawa hauko vile yeye alivyo, utakuwa hujaamini, kwa sababu utakuwa unasema tu kwa mdomo, lakini moyoni hujamwamini. Lakini kama utaamini moyoni mwako na ukakiri kwa kinywa chako, ile imani itafanya conviction ya matendo yako, ya tabia yako, ya mwenendo wako na kila kitu katika maisha. Matokeo ya kile kitu ambacho unakiamini yatakuwa yanaonekana katika maisha yako. Kwa hiyo mtu anaposema kuwa amemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini matendo yake, tabia yake ikawa haifanani na Kristo, huyo mtu hajamwamini. Huyo mtu anasema anamwamini kwa mdomo tu, sio kwa moyoni. Hakuna mtu yote ambaye ameamini kutoka moyoni, hicho kitu kisimbadilishe, kwa sababu ile the conviction of the heart is the one change your habit, your character, your behavior to be like the way you have believed. Kwa hiyo unaweza ukajitafakari katika vitu ambavyo unaviamini. Ukiona huko vile, jua kwamba bado hujaamini.